Ni nadra sana kumwona mtu kama GaboZigamba akiweka masuala ya familia yake kwenye mitandao ya kijamii, na kama akifanya hivyo basi ujue pengine kuna tukio ama jambo fulani ambalo linaihusu familia yake na anaona pengine hata mitandao pia inapaswa kujua. Yaani Gabo anamweka kwenye kundi la wasanii ambao sio mara zote wamekuwa wakiposti wake zao, watoto ama vitu vyao binafsi kwenye mitandao ya kijamii. Amejaribu sana kuyatenganisha maisha yake na masuala haya ya mitandao, lakini pia familia na mitandao. Zaidi anachokiweka huku ni kazi na mambo mengine. Sasa leo ameweka picha zake na mke wake na inaonekana kuwa ni birthday ya mke wake. Alafu ameandika, urembo na tabia yako ulinilazimisha kugeuka na kukutizama kwa jicho na tabasamu mwanana na lenye huba ndani yake. Kama wapo wasichana waliobahatika urembo, basi akamtagi mke wake hapa, unajuzu kupigiwa mfano huo kwa haiba na tajiriba. Mke wangu, pua yako inamudu kunusa manukato na marashi aina kwa aina kwa ajili yangu. Sikio linalosikia na kusikiliza mengi kwa wingi wake na machache kwa uchache, ili uipate radhi yangu na pepo ya Allah. Tabia yako ni upendo kwa hali zote, vuli na masika yake. Huna tamaa za kipuzi, huna hata chembe ya ubinafsi. Kubwa zaidi, unanifanya nijisikie mwanaume wa kiume mwenye majukumu na mamlaka na kupenda kuliko neno sana, my lovely wife. Akaweka na emoji ya kopa. Sasa sikiliza huu uandishi ambao anautumia GaboZigamba. Ukisikia haya aliyoandika hapa, unaweza ukadhani ndo Gabo yule ambaye umezoea kumuona kwenye movies na mambo kama hayo, kwa sababu hata kwenye baadhi ya interviews unakuta labda wanamuuliza swali atakupigia kidogo masuala ya misemo, maneno fulani hivi ya Kiswahili magumu magumu atayaweka hapo ndani. Ndio hivyo ambavyo tumemzoea GaboZigamba. Mfano mzuri hili neno ambalo amelitumia hapa, tajiriba, sijui hata linamaanisha nini. Inabidi kweli leo nikakeshe kwenye kamusi nielewe amemaanisha nini hapa, lakini masuala ya haiba nadhani tunafahamu na namna ambavyo ameutengeneza uandishi wake, unaona kabisa kuna huo usanii unawekwa ndani yake, kuna sanaa inatumika katika kuandika. Ni mtu ambaye anakipiga kile Kiswahili cha maneno fulani magumu magumu. Anyway, huyo ni GaboZigamba. Sasa kuna mastaa kama Wolper amekuja hapa pia ku comment kwenye hii post ya Gabo, ameandika happy birthday my wee, cha upole wangu, mteja wangu, jirani yangu, sabasaba na kupenda, akamwekea na emoji ya kopa kopa. Mashabiki nao pia hapa amekuja ku mwandikia Gabo kutokana na hiki ambacho amekiandika kwa mkewe. Mfano huyu anaitwa Sali ameandika, mimi nikiambiwa hivi sili chakula hata wiki. Amy ameandika, sisi wengine tutapata kweli mwanaume wanaume waaminifu wa kutuoa kweli, akaweka na emoji za kulia. Na baadhi ya mashabiki wengine wengi wamepita hapa kwenye post hii ya GaboZigamba. Anyway, kama ni birthday ya mke wake, na sisi tuseme kwamba happy birthday mke wa GaboZigamba. Una mtazamo gani hapa kwenye sehemu ya comments? Niandikie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.